Yami Yami. Mabibi na mabwana, habari njema kutoka kwa kampuni ya Yami Yami. Tunawatangazia wote kuwa tunatoa bidhaa zifuatazo: Pampers za kitoto aina zote, chupi na za kawaida, baby wipes, pedi za akina mama, sabuni ya kufulia pamoja na toilet paper za Yami Yami. Bidhaa zote za Yami Yami ni Japan standard. Hakikisha unanunua bidhaa zenye jina na nembo ya Yami Yami. Tunapatikana sehemu mbalimbali mjini na vijijini, na pia Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Uliza Yami Yami. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0714244107 au 0777820203. Yami Yami Japan Standard. Yami Yami love your baby. Yami Yami love your family.
Vigelegele kwa sana, sawa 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 sawa, tuwashangilie wana. Sawa sawa.
Ndio lile ambalo Mheshimiwa Rais amelizungumza wakati wa Mei Mosi. Lakini nataka nikuambie jambo moja. Nyongeza za mishahara ambazo zinatangazwa hadharani mara nyingi zina athari yake. Si kwamba serikali haikusudii kutoa nyongeza mishahara kwa mwaka, lakini unapotumia Mei Mosi kutangaza nyongeza mishahara unaleta athari kwenye jamii, kwa sababu vitu vinaweza vikapanda bei, vitu vinaweza vikapandishwa gharama, zikawasumbua pia na wananchi ambao hawalipi mishahara. Nataka nikuhakikishie swala la nyongeza mishahara lipo serikalini na Mheshimiwa Rais ameshawahakikishia wafanyakazi atawaongeza mishahara, lakini sio lazima litangazwe hadharani, na mshahara ni wa mtu binafsi. Kwa hiyo hata likiongezwa leo huwezi kuwa tumetangaza kwamba tumeongeza mishahara kwa kiwango hiki. Ukishafanya hilo tayari umeleta kupanda kwa gharama, na sisi serikali tuna mkakati wa kupunguza gharama za mahitaji kwenye masoko ili Watanzania wote wamudu kununua. Kwa hiyo kila mmoja, hata tunapolipa madeni hatutangazi, lakini kila mtumishi ambaye anadai.